Nasi Jehova, sema na dunia yote Jehova, uikabili Baba wa rehema, huyu agent Baba wa rehema aliyejificha katika jina inayoitwa coronavirus. Jehova mweza wa yote, tunapitisha tishio lako duniani kote Baba, katika taifa letu la Tanzania, katika Afrika Mashariki, Afrika, mabara yote, tunakwenda kwenye chanzo na asili ya korona kule China, na tunafunga mipango ya adui shetani. Ewe shetani uliyetoka shimoni China, umetoka shimoni ili uangamize dunia, maana unajua saa yako imekwisha. Nasi tunasema ya kuwa kama Mungu aishivyo, dunia haitaangamizwa na korona, dunia haitaangamizwa na virusi vya korona, dunia itapata kuhubiriwa ukweli. Nasi tunaachia neno la Mungu katika anga, nchi na makusanyiko ya maji, tukifunga vijidudu vyote, mashetani waliyevaa maumbo ya vidudu ama virusi vya korona, tunafunga ila zote kwa jina la Yesu. Tunafunga maagano yote kwa damu ya Yesu. Tunang'oa mapando yote kwa jina la Yesu. Tunafunga mipango yote ya kutawala dunia, ya kutawala mataifa makubwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunawatisha kwa jina la Yesu. Na Baba, wewe uwe mtawala katika dunia yote, utawale mataifa yote, utawale viongozi wote, maana Bwana wewe ulitawala dunia, ukatawala watawala wote wakati wa Danieli, na utawale dunia kwa wakati huu ambao kila taifa inataka iongoze dunia, inataka ifanye ila za kuangamiza watu, maana ili wapate kupigiwa goti, nao Baba walete suluhisho ili waonekana kama wao ndio super power. Tunapindisha super power zote zinazotumia ila ya kumwaga damu isiyokuwa na hatia, tunawapisha kwa uwezo wa Bwana. Ewe korona na asili yako na wapangaji wa mabaya wote, tunawatisha kwa jina la Bwana. Tunatisha kwa jina la Bwana. Tunatisha katikati ya dunia, tunatisha magharibi, mashariki, kusini na kaskazini. Dunia yote ifyate mkia, ielekee kwa Bwana, na Bwana neno lako lisambae katika mataifa yote. Tunafunga njama zote, tunafunga ila zote, tunafunga mipango yote ya kuangamiza watu kama kuku, tunaifunga kwa jina la Yesu. Ninachokifunga duniani Baba na juu mbinguni imefungwa. Sauti hiyo Baba iende katika mataifa yote, iende katika anga, nchi na makusanyiko ya maji, na jina lako lipate kutukuzwa Bwana. Neno lako Baba iwe Baba wa rehema ni chanzo kwa wanadamu wote Baba. Neno lako litamie watu wako, neno lako litamie nafsi ya watu wako, neno lako litamie roho ya watu wako, neno lako litamie mwili wa watu wako, neno lako litamie mataifa yote. Neno lako liwe Baba ni chanzo Baba, chanjo cha kuzuia Baba ajente ama Baba wa rehema virusi vya korona. Tunatukuza jina lako Bwana, maana neno lako litaleta faraja na amani katika mataifa yote. Tunaondoa mapepo yote ya hofu Jehova. Yatokotona kapa rinda kapa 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 yatokotona kapa yaba baba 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 yande bebe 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 inda baba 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 yaba yanda baba baba ende bebe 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 yanda kapa nama mashariki yote ifyate mkia Baba yandu na makapa na manama magharibi yote fyate mkia yande bebe bara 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 kusini yote fyate mkia indororoko na kama kaskazini fyate mkia yandu na makaparaba dunia yote Baba ratokotona kama tunaielekeza katika neno lako Bwana. Na Baba, ili mwisho ifike, ni sharti habari njema ya ufalme wako Baba wa rehema ihubiriwe katika mataifa yote, nasi tuko tayari kufanya hivyo Bwana, na adui shetani hatakuwa na mamlaka tena juu ya watu wako Bwana. Tunaamrisha huo upepo upulize uelekee baharini na irudi kuzimu kwa jina la Yeshua. Na mtu mmoja aseme amen. Weka mikono pamoja kama unaamini kama inawezekana. Miji ya makimbilio. Mungu akasema na Musa ya kuwa akatoa zile sheria. Kama unavyojua sheria zilikuwa zaidi ya 10. Rasmi sheria zilikuwa 10, lakini palikuwa na sheria ya kijamii, sheria iliyoongoza watu, sheria ya mtu na mtu, sheria ya watawala na watawaliwa. Na hapo ndipo Mungu akatoa sheria ya mtu ambayo angeua kwa kusudia, lakini pia Mungu akatoa sheria ya mtu ambaye angeua pasipo kusudia, mtu anayeua kwa kutaka, mtu ambaye alikuwa na chuki na mwenzake akamvizia, akampasua kichwa akafa, ama amemkata panga akafa. Mtu huyo Amri ama sheria ya Bwana ilitakiwa afe. Kwa sababu gani? Mungu alisema hivi, msimwage damu isiyokuwa na hatia, maana hakuna upatanisho ambao ungetolewa kwa ajili ya damu iliyomwagwa mtu mwingine. Ina maana upatanisho wa damu ya mtu mwingine iliyomwagwa ilitakiwa iwe ni kupitia damu, kumwagika damu ya mtu aliyemwaga damu ya mtu huyo. Maana damu kama ingemwagika katika ardhi, ardhi ingenajisika. Maana Mungu alisema hivi, msinajisi ardhi, maana mimi naketi katikati yenu. Umeona sasa, Mungu anatengeneza sheria, lakini sheria hizo zinatengenezwa kwa ajili ya wakati ujao. Wakati huo bado wako mlima Sinai, hawajaingia Kanaani. Mungu alitengeneza amri ambazo zingetuongoza sisi watu wa kisasa ama wa sasa, lakini miaka mingi iliyopita Biblia haijaandikwa sasa hivi. Mara ya mwisho imeandikwa Biblia ni kitabu cha Yohana, ambayo ni kitabu cha Ufunuo. Imeandikwa katika mwaka wa 94, hiyo ni baada ya Kristo. Ndicho kitabu kilichoandikwa hivi karibuni, lakini vitabu vingine vyote viliandikwa chini ya mwaka wa 94 kabla ya Kristo. Sasa unaona karne nyingi sana, karne zaidi ya 19 huko nyuma ndiko palipoandikwa kitabu hichi. Lakini sasa watakatifu wa Bwana, inakuwaje na nguvu kwetu? Maana Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Sema Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele.
Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele.
Kama ni yule yule jana, leo na hata milele, awe kinga ya kukulinda na kukuokoa na virusi vya korona kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama yeye ni yule yule jana, leo na kesho, alinde jamii yetu, alinde taifa letu la Tanzania na kuokoa ndugu zetu na virusi vya korona kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeye ni mponyaji, yeye ni muumbaji, yeye ni yote katika yote. Kama ni hivyo jana, leo na hata milele, pokea uponyaji wa magonjwa yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa watakatifu wa Bwana, Mungu anatengeneza amri kabla ya wana wa Israeli kuwa ni taifa rasmi. Wapi? Kule katika nchi ya ahadi. Hebu tusome Mwanzo 21, Kutoka 21:13. Wako pale katika mlima Sayuni. Baada ya miezi mitatu wakawa wametoka Misri, wakavuka bahari ya Shamu na wakafika katika mlima Sayuni, mlima Sinai. Walipofika kwenye mlima Sinai, Mungu akamwambia Musa akuambie watu hao wajiandae na siku ya tatu waje mlimani. Waje mlimani nami nitakutukuza mbele yao. Sheria unazoona zile ambazo zipo kwenye Agano la Kale, amri ama sheria hizo Bwana alizitaja, Waisraeli wanasikia kwa masikio yao. Mlima unatikisika, radi inapiga, lakini sauti wanasikia kiongea kabisa. Mungu anaita Musa, Musa anaitika. Mungu anataja amri ya kwanza, ya pili mpaka amri ya 10. Lakini pata picha kuwa Mungu aliyawahi kuongea kwa sauti na watu hapa duniani. Mungu aongee na wewe kwa sauti ambayo utaweza kusikia kwa jina la Yesu. Mungu aongee na maisha yako kwa sauti ambayo maisha yako itaweza kusikia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu aongee na taifa letu la Tanzania na viongozi wetu kwa sauti watakayoweza kusikia kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu soma tuone.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Bila shaka
Lakini kama hakumvizia ila Mungu amemtia mkononi mwake,
anzia mstari wa 12 ili mtu mmoja aelewe vizuri, maana hapo utakuwa umemwacha mtu mmoja njia panda.
mtu awaye yote ampigaye mtu hata akafa, hana budi atauawa huyo.
Ehe.
Lakini kama hakumvizia ila Mungu amemtia mkononi mwake,
Aha! Ina maana mtu ambaye amemvizia mtu akampasua, ina maana alikuwa na kinyongo naye, alikuwa na nini? Alikuwa na wivu naye, akaamua ya kuwa amuue, akamuua, yani kwa kusudia. Basi mtu huyo ilitakiwa na yeye auawe. Lakini kama aliua pasipo kusudia, ama Mungu alimtia mkononi mwake, Mungu ametia wale wote mkononi mwako kwa jina la Yesu. Sema wote ambayo Mungu amewatia mkononi mwangu na wakatilia mbali kwa jina la Yoshua.
Wote ambaye Mungu amewatia mkononi mwangu na wakatilia mbali kwa jina la Yeshua, nawapisha mbali kwa jina la hata ugonjwa wa korona Mungu ameitia mkononi mwangu, naikatilia mbali Jina la Yoshua.
Ninawapisha mbali kwa jina la Yoshua. Hata ugonjwa wa korona Mungu ameitia mkononi mwangu, nami naikatilia mbali kwa Jina la Yeshua, katiria mbali kwenye taifa letu kwa jina la Yeshua, katiria mbali kwenye mataifa yote kwa jina la Yeshua.
Nakatilia mbali jina la Yesu. Nakatilia mbali kwenye mataifa yote kwa jina la Yoshua.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Wote ambao Mungu alitia mkononi mwa mtu, alitakiwa mtu amwangamize, lakini mtu aliyeangamiza kwa kusudia alitakiwa auawe. So wangapi ambao wamekuangamiza pasipo kusudia? Wengi tu. Wangapi ambao wamekuangamiza kwa kusudia? Waliyekuangamiza kwa kusudia, bila shaka mkono wa Bwana na iwe juu yao. Sema, kila aliyeniangamiza kwa kusudia aliangamiza nafsi yangu, aliangamiza nafsi ya uzao wangu, aliangamiza nafsi ya ukoo wangu, aliangamiza nafsi ya familia yangu, aliangamiza hatua zangu, aliangamiza uchumi wangu kwa kusudia.
Kila aliyeniangamiza kusudi nafsi yangu,
Mkono wa Bwana na iwe juu yake, maana aliangamiza kwa kusudia aliangamizwa. Neno la Bwana iwashukie wote walioniangamiza kwa kusudia, kwa jina la Yesu. Jina la Yesu, wote walioniangamiza pasipo kusudia, Bwana na warehemu, Bwana na wasamehe, Bwana na wainue juu kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu. Na wote walioniangamiza kwa kusudia, katika jina la Yeshua wakatiliwe mbali kwa upanga wa amiri jeshi, katilia mbali kwa jina la Yeshua, katika jina la Yeshua. Na Mungu aseme amen.
Amen.
Waliyekuangamiza wanakatiliwa kwa jina la nani?
La Yoshua.
Waliyekuangamiza pasipo kusudia wanakatiliwa kwa jina, wanaokolewa kwa jina la nani? Jina la Yesu.
Yes.
Wewe ukusikia tulivyokuwa tunaomba, kumbe Yoshua hawezi kukusaza. Wale ambao wametuangamiza pasipo kusudia, wao ni kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu anakuwa ni kuhani. Umeona nilisema hapa ya kuwa mtu aliyeua pasipo kusudia alitakiwa kukimbilia mji wa makimbilio ili akae pale mpaka wakati wa kifo cha kuhani. Kuhani alivyokufa ndipo huyo mtu aliruhusiwa kutoka wapi? Kutoka katika mji wa makimbilio. Ndio maana sisi tulikuwa nini? Tulikuwa kwenye mji wa makimbilio ya laana, miji ya makimbilio umaskini, miji ya makimbilio uchawi, miji ya makimbilio mambo ya matambiko. Lakini kwa sababu kuhani mkuu alishakufa, tulikuwa tujui ya kuwa kifo cha kuhani mkuu Yesu Kristo ndiye ametuweka huru. Sema, kifo cha Yesu Kristo ni kifo cha kuhani mkuu, nami napata huru ya kutoa kwenye mji wa makimbilio, kutokuonekana, mji wa makimbilio kutokupiga hatua, mji wa makimbilio ya vifungo, miji ya makimbilio laana zote, miji ya makimbilio ugonjwa wa korona, miji ya makimbilio hofu na vitisho.
Kifo cha Yesu Kristo, kifo cha kuhani mkuu, nami napata kwa huru ya kutoka kwenye mji wa makimbilio, kuto kuonekana mji wa makimbilio, piga hatua,
Ninakuwa huru kwa sababu kuhani mkuu Yesu Kristo alishatoa uhai wake katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme haleluya.
Haleluya,
Umeona kwa aha, kuhani mkuu alikufa, hapo ndipo mtu alipokuwa kwenye nini? Kwenye kifungo ama kwenye mji makimbilio, alitakiwa kutoka. Lakini mwana, sisi tumekuwa kwenye miji ya makimbilio mabaya mengi sana. Hujajua tu. Hujajua kama ukitaka kwenda kushoto ili upige hatua kidogo, ufungue kagenge kadogo, tayari wameshakukaba. Uende kulia kidogo, ufungue angalau hata kuuza barafu, wameshakubana, friji imekataa kufanya kazi. Uende kidogo nyuma kidogo, angalau upate mtaji, wamebana hata mtaji. Uko kwenye mji wa makimbilio bana, uruhusiwi kutoka. Ukitaka kutoa pua nje, yule mlipisha kisasi cha nini? Cha damu, ambao ni shetani na wakala wake, anasubiria na upanga. Lakini sasa tumejua ukweli ya kuwa kama kuhani alivyosubiriwa afe, ndipo mtu awe huru atoke kwenye mji wa makimbilio. Ndivyo Yesu Kristo amekufa kama kuhani wetu mkuu, nasi tumepata kibali cha kutoka katika miji ya makimbilio. Sema haleluya, haleluya.
haleluya,
Wewe hujanielewa. Ukinielewa leo, usiku wa leo unalala vizuri.
amen,
Ukinielewa njia zote zinafunguka.
amen,
Nakwambia mimi njia zangu zimeshafunguka.
amen,
Zimefunguka.
amen.
Kama watu wanaweza kasema bwana mtu fulani kaniombea hivi na hivi nimepona. Yaani wanaropoka ropoka kule nje. Lakini kwa nini wanakwenda kusali sehemu nyingine? Hapa ni padogo Esther wewe. Hapa ni padogo wewe. Wewe subiri tuende sehemu kubwa uone.
Hakuna anayekosa kuja. Hakuna anayekosa kuja. Mji huu umejawa na matendo makuu ya Bwana.
Amen.
Wote waliopo katika miji ya makimbilio watatoka, watatoka.
Watatoka.
Watatoka, hawatatoka.
Watatoka.
Lakini huwezi kujua kama wewe haki yako ni kuwa huru, kwa sababu kuhani wa mkuu alishakufa, na jinsi aliyekuwa kwenye mji wa makimbilio alipata kuwa huru kwa sababu ya kuhani mkuu amekufa. Lakini nani anayekuambia Yesu Kristo ni kuhani mkuu? Na wewe nani anakuambia ulikuwa kwenye miji ya makimbilio? Nani ambao tuko pamoja naye sema haleluya.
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 Kweli tuko pamoja?
Amen.
Na sema mchungaji hata sikuelewi. Hebu anzaga upya. Hebu twende. Umeshasoma hapo? Twende sasa, watakatifu wa Bwana. Naomba umeona hii sura ya 20 ina mistari 9. Lakini hata leo sidhani kama nitaanza hiyo mistari 9. Nikupeleke sasa kwenye kitabu cha Hesabu ili uone habari za miji ya makimbilio. Naweka msingi kwa sababu dunia iko kwenye mji wa makimbilio. Kwa sababu gani? Hawajatambua China ipo kwenye mji wa makimbilio mabaya kuona, kwa sababu hawajatambua kuwa kuhani mkuu alishakufa. Kuhani mkuu alipokufa Yesu Kristo, wote waliokuwa kwenye miji ya makimbilio wa mabaya wanatakiwa watoke, lakini hawajui. Mlipisha kisasi cha damu anakuwa ni shetani na wakala wake. Kwa sababu gani? Wacha nikwambie, ukirudi nyuma kule kama vizazi vitano, nakuta yule babu aliyebeba jina la ukoo alikuwa kimbwanga wa hatari, alikuwa mchawi wa balaa, alikuwa muuaji wa hatari, aliua kuwa.
Aliua.
Jina lake unatumia utumie.
Natumia.
Sasa hebu nikuonyeshe jinsi ambavyo kwenye mji wa makimbilio uliua pasipo kusudia, kwa sababu jina unayetumia baba yako inawezekana ilikuwa ni ya yule babu wa babu. Babu yule aliua. Sasa yule babu ndiye aliyekuwa na hatia, aliua kwa kujua. Lakini wewe ambao unatumia jina hilo hujui kama uliua, ndio umeua pasipo kusudia. Sasa kinachofanyika nini? Upo kwenye mji wa makimbilio ya nini? Ya laana. Ndio maana acha nikwambie, kuna mtu mwingine hata kipaka mafuta ile ya salad ile kapaka hawezi kung'aa, uso unakauka kama nini. Hata yani akichukua mafuta anaimimina kichwani mwake, yani anabakia na kuwa anasema nini? Yuko kwenye mji wa makimbilio nini? Kutokuonekana. Yani giza imemfunika, hata kama akitembea mahali hakuna mtu anayemuona. Nini? Jina limekuweka kwenye mji wa makimbilio, maana uliua. Yani jina la yule uliyemtumia aliua kwa kusudia, lakini wewe umeua pasipo kusudia. Lakini sasa hakuna mtu aliyekufunulia kuwa Yesu Kristo ndio kuhani aliyetakiwa kufa alafu uwe huru kama aliyeua pasipo kusudia alikuwa huru baada ya kifo cha kuhani. Lakini umeona jinsi ilivyounganika. Kuhani katika Agano la Kale alikuwa ni picha na kivuli cha kuhani mkuu ambao ni Yesu Kristo. Lakini wacha nikuonyeshe, hata sisi ni makuhani, si makuhani?
Makuhani.
Makuhani si makuhani?
Makuhani.
Je, waliyemuua Yesu ni nani? Waliyemuua Yesu ni nani? Wacha nikuonyeshe.
Makuhani.
Warumi hawakutaka kumuua Yesu. Mamlaka ilikuwa kwa Warumi. Lakini walipewa Waisraeli mamlaka ya kujitawala. Ndio maana maaskari ya hekalu ndio aliyemkamata Yesu, wakampeleka kwa kuhani mkuu Kayafa. Umeona? Lakini sasa pale kuhani mkuu akasema mtu huyu amekufuru, na Torati inasema kuwa mtu aliyekufuru adhabu yake ilikuwa ni kifo. Kuhani akararua vazi yake kwa tunahitaji ushahidi gani? Apelekwe kwa nani? Mamlaka ya kumuua mtu sasa hawakuwa nayo Waisraeli, walikuwa nao Warumi. Ndio maana walivyompeleka kwa Pilato, Pilato akasema mtu huyu mimi sijaona mabaya yake, leteni maji ninawe. Akawauliza, je, niwafungulie Yesu aitwaye Barnaba ama Yesu aitwaye Kristo? Wakasema tufungulie Yesu aitwaye nini? Barnaba. Akafanya nini? Akabaki Yesu. Yesu Barnaba akiwakilisha mbuzi wa Azazeli aliyeondoka na dhambi. Barnaba anaondoka na dhambi wakati yeye alitenda dhambi, lakini mbuzi wa kafara alichinjwa na damu yake kufanya upatanisho. Yesu anachukua nafasi ya mbuzi wa kafara, ndio maana anachinjwa. Maana yake nini? Anasulubishwa. Lakini pata picha ya kuwa Yesu Kristo pale pale anafanya nini? Angefunguliwa. Lakini Wayahudi wanasemaje? Asulubiwe, damu yake na iwe juu yetu na nini?
Na watoto wetu.
Lakini kumbuka Warumi wakana, yule mfalme akanawa, Pilato akanawa maji. Lakini pata picha, Waisraeli waliyemuua Yesu wanakuwa sasa wale wale wanajeshi, wale maaskari ya kinini, ya Kirumi ndio anayemuua Yesu. Lakini walieua pasipo kusudia nani? Ni Waisraeli. So Waisraeli walimuua Yesu pasipo kusudia, wako kwenye nini? Wako kwenye mji wa makimbilio. Ndio maana huu si wakati wa Waisraeli, huu ni wakati wetu sisi. Lakini sasa ili watoke kwenye mji wa makimbilio lazima kuhani afe. Sisi ndio makuhani tuliookolewa pamoja na Kristo. Tunavyofanya nini? Unyakuo maana yake nini? Kuvua huu mwili, kuvaa mwili usioonekana ambayo ni kivuli cha kifo. Ina maana lazima tufe kiroho, lazima tuondolewe, tunyakulie. Hapo ndipo Wayahudi watakuwa huru na kurejeshewa hatua zao. Sema haleluya!
Haleluya.
Lakini umeona sasa ya kuwa tunaikamata kwenye kona zote, tukiomba nayo inaleta matokeo mazuri. Sema italeta matokeo mazuri kwa jina la Yesu, italeta matokeo mazuri kwa jina la Bwana Yesu.
Italeta matokeo mazuri kwa jina la Yesu.
Nisikilize mtu wa Mungu, mambo haya yamejificha kwenye Biblia. Nani anayefundisha mambo hayo? Ndio maana dunia imejaa mambo mengi sana. Nasema kama tungeweza kuunganisha Biblia, tusingekuwa na mambo mengi tunayeleta kwenye Injili. Dunia ingekuwa na nguvu, kwa sababu neno la Mungu inakosa kuwa na nguvu kwa sababu Yesu Kristo, je, ameniokoaje? Ameniokoaje kama yeye ni kuhani? Lakini umeona ya kuwa Waisraeli walinyang'anywa nini? Wako kwenye mji wa makimbilio, hawauawi. Mungu, neema ya Mungu haiwaui. Neema ya Bwana haikumuua mtu aliyekuwa kwenye mji wa makimbilio. Sasa hebu tuende sasa ili uone sasa habari za miji ya makimbilio. Tumeshaona ya kuwa ilitungwa sheria ya kuwa anayeua kwa kusudia alitakiwa kuuawa, aliyeua pasipo kusudia alitakiwa kwenda kwenye mji ambao angekaa mpaka kifo cha nani? Cha kuhani. Lakini ikiwa ni picha na kivuli cha Yesu Kristo kuja kufa kama kuhani wetu. Sema amina tena. Sasa twende kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 35 anzia mstari wa 6.
Amen.
Anzia mstari wa 6. Anzia mstari wa 6. Hesabu 35 mstari wa 6. Tutakwenda kwa mapana na marefu hadi mstari wa 35. Uone ya kuwa jambo hilo kabla ya wao kuingia Kanani, kabla ya wao kuvuka mto Yordani, tayari Mungu anaweka sheria kupitia Musa. Ndio maana sheria zote za Agano la Kale zilishushwa kwa mkono wa Musa. Sheria zote za Agano Jipya zilishushwa kwa mkono wa Yesu Kristo. Ndio maana Agano la Kale mjumbe wake alikuwa ni Musa, Agano Jipya mjumbe wake ni Yesu. Yesu akaturithisha akasema ya kuwa enendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwakabatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza. Yesu Kristo ametufanya tuwe ni wajumbe wa Agano Jipya. Sema mimi ni mjumbe wa Agano Jipya.
Mimi ni mjumbe wa Agano Jipya.
Mjumbe wa Agano Jipya amechoka kama ulivyochoka wewe. Mjumbe wa Agano Jipya anachoka kama ulivyochoka wewe. Mjumbe wa Agano Jipya anaogopa mchawi kama unavyoogopa mchawi.
Miji ya
Mjumbe wa Agano Jipya anaogopa korona kama ulivyoogopa korona wewe. Acha hizo bwana, sema mimi ni mjumbe wa Agano Jipya.
Mimi ni mjumbe wa Agano Jipya.
Kama ni mjumbe wa Agano Jipya, pokea mamlaka ya kushinda korona kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ni mjumbe wa Agano Jipya, pokea mamlaka ya kushinda magonjwa yote kwa jina la mjumbe wa Agano Jipya.
Amen.
Wacha nikwambie, sisi ni makuhani. Wayahudi wako kwenye nini? Mji wa makimbilio. Ndio maana neema ya Mungu inawalinda kama ilivyolinda waliokuwepo kwenye mji wa makimbilio. Lakini sisi kama makuhani lazima tuondoke, tufe. Kifo ni mtengano kati ya roho na mwili. Ndio maana unyakuo itakuwa ni mtengano kati ya roho na nini? Na mwili. Hebu twende sasa, twende tuambatane, twende kwenye Hesabu 35 6 mpaka 34.
Na hiyo miji mtakayowapa Walawi itakuwa miji sita ya makimbilio mtakayoweka kwa ajili ya mwenye kumuua mtu ili akimbilie huko. Pamoja na hiyo mtawapa miji 42 zaidi.
Hii maana yake ya kuwa Walawi wao hawakupata urithi wao. Mungu alikuwa ni urithi wao. Walawi, laana iliyowaangukia Kwenye baraka zile alizokuwa anatoa Yakobo. Mwanzo sura ya 49 mstari wa 7. Yakobo anasema hivi: Simeoni na Lawi hasira yao ilikuwa haina na huruma, nami najitenga na hasira yao. Hasira yao naifanyweje? Ilaaniwe, nitawatawanya katika urithi wa Yakobo. Ina maana Walawi wanapewa miji 48, miji 42 ya kawaida na miji 6 inakuwa ni miji ya makimbilio. Miji hiyo ya makimbilio 6, miji mitatu ilitakiwa iwe upande wa mashariki mwa mto Yordani, miji mitatu iwe upande wa magharibi mwa mto Yordani, na miji hiyo haikutakiwa kuwa zaidi ya maili 70. Ina maana maili 70 ilikuwa ni kutoka mji wa kwanza wa makimbilio kwenda mji mwingine wa makimbilio. Ina maana ukiketi katikati, ina maana hukutakiwa kwenda zaidi ya kilomita 35, maili 35 kabla ya kufika kwenye mji wa makimbilio. Maana sheria ilitungwa hivi: kama umeua ndugu yangu, basi mimi naweza nikakabidhiwa kuwa ni mlipisha kisasi cha nini? Cha damu. Kazi yake ilikuwa ni kutafuta mtu aliyeua ndugu yake ili amuue. Akimuua, damu yake haipo juu yake. Lakini ilitakiwa mtu aliyeua pasipo kusudia asisubiri ili auawe na mlipisha kisasi cha damu. Ilitakiwa yeye akimbie, aende wapi? Aende ajiponee katika miji ya makimbilio. Anapofika kwenye mji wa makimbilio, ilitakiwa wale wazee na wale Walawi wampokee, wamweke ndani kwanza, wamzuie yule mlipisha kisasi cha damu. Baada ya hapo sasa asimamishwe, sasa asikilizwe kesi yake. Ikionekana aliua kwa kusudia, basi itakiwa kuuawa na watu. Lakini kama aliua pasipo kusudia, alikuwa anakaa kwenye mji wa makimbilio, lakini pasipo kutoka kwenda nje. Maana yule mlipisha kisasi cha damu alikuwa anatembea na upanga wake, anasema siku moja atajisahau, atoke kwenye mji wa makimbilio, niondoke na shingo lake. Na kama alitoka kwenye mji wa makimbilio, basi yule mlipisha kisasi cha damu aliondoka na shingo lake pasipo damu yake kuwa juu yake. Sema, kuanzia sasa ninajificha kwenye mji wa makimbilio.
Kuanzia sasa ninajificha kwenye mji wa makimbilio.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Walipisha kisasi wote wa damu wanayenifuatilia kwenye ukoo wa baba na ukoo wa mama, wanayenifuatilia kwenye kizazi changu, wanayenifuatilia kwenye uzao wangu, wanayenifuatilia kwenye kazi, wanayenifuatilia kwenye afya yangu, walipisha kisasi cha damu waliyewekwa na shetani na ufalme wake, ili wakinikuta niko nje ya mji wa makimbilio waondoke na shingo langu.
Sasa wanaonifuatilia kwenye ukoo wa baba, ukoo wa mama, wanaonifuatilia kwenye kizazi changu, wanaonifuatilia kwenye uzao wangu, wanaonifuatilia kwenye kazi afya yangu, walipisha kisasi waliowekwa ufalme wake, ili
Niko ndani ya mji wa makimbilio, jina la Yesu. Niko ndani ya mji wa makimbilio, wokovu wa Yesu.
jina la Yesu.
Kuanzia sasa nimefunikwa na ukuta wa mji wa makimbilio, hakuna atakayenifikia kwa jina la kuhani mkuu, mpaka kuhani mkuu atakavyokufa, ndipo Bwana nitakuwa huru kiroho, lakini kimwili niko huru, maana kuhani mkuu alishakufa kimwili, katika jina la Yoshua. Na mtu mmoja aseme haleluya. Umeona sasa tunaomba na upande wa pili ya siringi. Upande wa pili sasa unajificha ndani ya mji wa makimbilio. Maana mlipisha kisasi cha damu nani? Shetani na wakala wake. Hujatenda mabaya, lakini wanakutafuta wakuue. Sema, kuanzia sasa naficha vitu vyangu vyote kwenye mji wa makimbilio, jina la Yesu.
Kuanzia sasa naficha vitu vyangu vyote kwenye mji wa makimbilio.
Kwenye mji wa makimbilio, neno la Bwana.
Jina la Yesu. Kwenye mji wa makimbilio. Neno la Bwana.
Kwenye mji wa makimbilio, nyumba ya Bwana, wasinione tena katika jina la Bwana.
Kwenye mji wa makimbilio. Nyumba ya Bwana. Katika jina la Bwana.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Haleluya.
Mtu mmoja ananielewa kweli ama nielewi mtu? Nione mtu anayenielewa akipunga, akiwapungia waliye mbinguni akisema haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Maombi yanakuwa matamu ukiomba nayo hivyo, lakini usipojua huwezi kuomba nayo. Ndio maana Bwana hutazama neno lake apate kufanya nini? Kulitimiza. Sema Bwana hutazama neno lake ili apate kulitimiza.
Bwana tazama neno lake ili apate kulitimiza.
Aitazame neno lake inayohusu miji ya makimbilio ili aitimize kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, kwenye kizazi changu, kwenye wakati huu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aitazame neno ili kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, kwenye kizazi kwenye jina la jina la Yesu.
Na mtu mmoja aseme amen. Hebu twende.
Miji yote mtakayowapa hao Walawi jumla yake itakuwa miji 48. Mtawapa miji hiyo pamoja na malisho yake. Tena katika miji mtakayotoa hiyo milki ya wana wa Israeli, katika hao walio wengi mtatoa miji mingi, na katika hao walio wachache mtatoa miji michache. Kila mtu kama ulivyo urithi wake atakaourithi atawapa Walawi katika miji yake. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia nchi ya Kanaani,
Umeona, wanaambiwa habari za miji ya makimbilio, hawajavuka mto Yordani. Ina maana wakati huo wako wapi? Wako ng'ambo ya mto Yordani, wako tambarare ya Moabu. Ina maana umebakia muda mfupi Musa afe na wao waongozwe na Yoshua kuingia Kanaani. Lakini Mungu alivyoandaa maisha ya wana wa Israeli ya baadaye, Mungu andae maisha yetu ya kesho kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu andae maisha yetu ya mwaka ujao kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu andae maisha yako ya kesho kutwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu andae maisha yako ya wiki ijayo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu twende.
ndipo mtajiwekea miji iwe miji ya makimbilio kwa ajili yenu, ili kwamba mwenye kumuua mtu pasipo kukusudia kumuua apate kukimbilia huko. Na hiyo miji itakuwa kwenu kuwa makimbilio, mkimkimbia mwenye kutoa kisasi, ili asiuawe mwenye kumuua mtu hata atakaposimama mbele ya mkutano ahukumiwe.
Umeona sasa, Mungu ni hakimu wa haki. Ndio maana alitakiwa kwanza akimbilie mji wa makimbilio, na hapo ndipo sasa aje sasa asimamishwe mbele ya hukumu, asikilizwe kesi yake. Na kama alithibitisha kuwa ameua kwa kusudia, hata kama alikimbilia mji wa makimbilio, bado alitolewa. Na aliyetakiwa kumuua si kila mtu, si kila mtu. Mtu mmoja ambayo ni mlipisha kisasi cha damu ndiye aliyetakiwa amuue. Huyo hakuangamizwa na watu wengine. Amesikilizwa kesi yake, alikuwa ndani ya mji wa makimbilio, ikadhibitika. Maana waliokuwepo kwenye mji aliyeua mtu waliitwa wakasimama pale, na katika vinywa viwili vya mashahidi, bila shaka hukumu ulipata kupita. Kama iligundulika aliua kwa kusudia, alitolewa nje na kukabidhiwa kwa mlipisha kisasi wa nini? Cha damu ambayo alimuua, maana huyo tu ndio asingeinajisi ardhi, bali angeitimiza hukumu ya Bwana. Lakini kama aliua pasipo kusudiwa na ikathibitika, basi alirudishwa kwenye mji wa makimbilio. Lakini hiyo haikumuondolea kuuawa. Yeye ilikuwa ni yuko ndani ya makimbilio, maana yuko ndani ya gereza. Ndio maana nakwambia hivi, hakuna jambo jipya. Yeye yuko ndani ya mji wa makimbilio, hawezi toka kwenda kutafuta kuni, hawezi toka kwenda kuchunga ng'ombe. Yeye yuko ndani ya mji wa makimbilio, maana yule mlipisha kisasi cha damu, yeye anakuwa anatembea akiomba ya kuwa siku moja Bwana amtie mkononi nani? Mkononi mwake. Uwe ndani ya mji wa makimbilio, wasikupate kwa jina la Yesu. Uwe ndani ya mji wa makimbilio, damu ya Yesu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Uwe ndani ya mji wa makimbilio, neno la Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Kumbe naweza kujificha ndani ya mji wa makimbilio ninapolala, wakaja na wasiruhusiwe.
Amen.
Usingizi wako uwe ndani ya mji wa makimbilio kwa jina la Yesu. Mchana wako uwe ndani ya mji wa makimbilio kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiku wako uwe ndani ya mji wa makimbilio kwa jina la Yesu.
Amen.
Afya yako iwe ndani ya mji wa makimbilio kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu twende.
Na hiyo miji mtakayowapa itakuwa kwenu ni miji sita makimbilio. Mtawapa miji mitatu ng'ambo ya pili ya Yordani, na miji mitatu mtawapa katika nchi ya Kanaani. Miji hiyo itakuwa ni miji ya makimbilio. Miji hiyo sita itakuwa miji ya makimbilio kwa ajili ya wana wa Israeli na kwa ajili ya mgeni na kwa ajili ya huyo aketie kati yao hali ya ugeni, ili kila muaye mtu naye akukusudia kumuua apate kukimbilia huko.
Umeona sasa, Mungu aliweka sheria ya kuwa hata wageni waliyeketi katikati cha wana wa Israeli walikuwa na haki sawa kama wana wa Israeli. Mungu aliwaambiaje? Msimuonee mgeni, maana nyinyi mlikuwa wageni wapi? Misri. Umeona sasa? Ndio maana sheria zilikuwa ni kwa ajili ya hata wageni waliyeketi katikati ya wana wa Israeli. Ndio maana hata watumwa pale sheria za Bwana ziliwafanya nini? Wajali. Ndio maana watumwa siku ya Sabato na wao walitakiwa kufanya nini? Kupumzika, wasifanye kazi. Hata ng'ombe, kila kitu kilipumzika kwa Kwa sheria ya Bwana. Ndio maana nasema hivi, amri ama sheria ya Bwana katika neno lake inatulinda sisi na wabaya wetu. Wabaya wetu wana haki zao, tunao haki zetu. Ndio maana kabla hujapitisha hukumu, unatumia jina gani? Unatumia kitabu gani? Unatumia maandiko gani? Unamfyeka kwa jina la Yesu. Yesu mwenyewe alikwenda msalabani ili nini? Wenye dhambi wafanye nini?
Waokolewe.
Unakuwa umekula kwako, umenoa, umechemka. Ndio maana watu wanavizia na jina la nani?
La Yeshua.
Jina la nani?
La Yeshua.
Watu wanakula, yani watu wananyata na jina la Yoshua. Nyata kwa jina la Yoshua.
Amen.
Wanyatie kwa jina la Yoshua.
Amen.
Wakicheza vibaya wakimbize mpaka kwenye bonde kwa jina la Yoshua.
Amen.
Bwana na washushie mawe kama alivyoshushia wana wa mji wa Ai kwa jina la Yoshua.
Amen.
Mtu anasema mchungaji, watanikoma usiku huu mimi na wao.
Lakini kama alimpiga kwa chombo cha chuma akafa, ni muuaji huyo. Muuaji hakika yake atauawa.
Muuaji alitakiwa lazima afanye nini? Auawe. Nini? Maana aliyemwaga damu kwenye ardhi hakuna upatanisho ambao ungeweza kufanywa, ila damu yake tu ndio iliyokuwa kama upatanisho, angemwagwa naye damu yake. Umeona? Ndio maana kama aliua alafu asiuawe, basi hiyo ardhi ilikuwa imenajisika. Sema kuanzia sasa, kila ardhi ya maisha yangu iliyonajisika kwa sababu ya damu iliyomwagwa pasipokuwa na hatia, ardhi ya uchumi wangu, ardhi ya afya yangu, ardhi ya mafanikio yangu, ardhi ya familia yangu, ardhi ya ukoo wangu, ardhi ya kazi yangu, ardhi ya biashara yangu iliyonajisika kwa damu iliyomwagwa, ama kimwili ama kiroho, ardhi ya kiroho iliyonajisika kwa damu iliyomwagwa kiroho, na ndugu zangu waliyenitangulia, baba zangu na mama zangu waliomwaga damu isiyokuwa na hatia, wakainaji ardhi, ardhi yoyote ninayelima na kuzaa mapoza kwa sababu ya damu iliyomwagwa pasipokuwa na hatia, ninatumia damu ya Yesu Kristo aliyebeba dhambi, abebe dhambi yaliyeua kwa kusudia, walioua kwa kusudia wote kwenye familia yangu, namtwika Yesu.
Kuanzia sasa, kila ardhi ya maisha yangu iliyonajisika kwa sababu ya damu iliyomwagwa pasipokuwa na hatia, ardhi ya uchumi wangu, ya afya yangu, ardhi mafanikio yangu, ardhi familia yangu, ardhi ya ukoo wangu, ardhi ya kazi yangu, ardhi ya biashara yangu iliyonajisika kwa damu ama kimwili ama kiroho, ardhi waliomwaga damu isiyokuwa na hatia, wakainajisi ardhi yoyote ninayolima
Ewe Yesu, katika kifo chako umevaa jina na nafasi ya kila aliyeua kwa kusudia. Damu yako imwagike juu ya kila ardhi, itakase kwa damu ya Yesu. Sema haleluya.
Haleluya.
Natamani nipae juu, natamani niruke ruke, maana nasikia kama nguvu inanijaa. Nini? Aha, babu yako aliua kwa kusudia, lakini sasa mtwike Yesu. Yesu ndio achukue nafasi ya babu yako aliyeua kwa kusudia. Yeye ndiyo damu yake. Damu ya babu yako ilitakiwa imwagwe chini, lakini haikumwagwa chini. Sasa damu ya Yesu achukue nafasi ya babu yako. Damu ya Yesu ndiyo imwagike, iokoe kizazi chako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Mpya si mpya, mpya si mpya.
Mpya. Mpya.
Silaha ya hatari si hatari. Sema haleluya.
Haleluya.
Nasema hivi, shetani anajua jinsi wanavyovumbua korona, inavumbuliwa silaha za hatari za kumtungua shetani.
Amen.
Shetani akasirika, akataka auwe dunia yote, hana mamlaka kwa watu duniani kote. Watapumua hewa ya korona, watakuwa wazima kwa jina la Yesu.
Amen.
Watapumua hewa ya korona, watakuwa wazima kwa damu ya Yesu.
Amen.
Sema sitakufa kwa ajili ya korona.
Sitakufa kwa ajili ya korona.
Aliyetengeneza korona na ndugu zake na watu wake, iwe msala wao, wawe ni wamwagaji wa damu kwa kusudia, na hatimaye tunawatafuta, tunawatafuta.
Aliyotengeneza korona na ndugu zake na watu wake, iwe msala wao, wao ni wamwagaji wa damu kusudia, hatimaye tunawatafuta, tunawatafuta.
Sisi ni walipisha kisasi cha damu kwa upanga wa Joshua, tunawafuatilia mahala popote mtu aliyetengeneza magonjwa aina yote, ama kwenye maabara ya kuzimu, ama maabara ya taifa lolote inayetengeneza magonjwa kuangamiza watu wa Mungu ili wasisikie neno la Mungu, huyo ni muuaji kwa kusudia.
Sisi na walipiza kisasi cha damu kwa upanga wa Yoshua tunawafuatilia mahala popote aliyetengeneza magonjwa aina yoyote, ama kwenye maabara ama maabara ya taifa lolote inayotengeneza magonjwa kuangamiza watu wa Mungu ili wasisikie neno la Mungu. Huyo ni muuaji wa kusudia, tunamfuatilia, tunamtoa ndani ya mji wa
Tunamfuatilia, tunamtoa ndani ya mji wa makimbilio Mwili wako. Nasema hivi, lazima shetani ashike adabu duniani. Lazima shetani aachane na biashara ya kutaka kuangamiza watu. Nasema hivi, shetani amejua siku zake zimehesabika. Eti mnasema watu watakufa wote corona. Wewe, you are sick yourself. Anayesema hivyo anaumwa, mgonjwa yeye. Mwambie kuna walipisha kisasi cha damu Mungu amewainua. Nione mlipisha kisasi cha damu ambao Mungu amemuinua, akitaka kuwasaka watolewe kwenye mji wa makimbilio ili tuwape adabu yao kwa jina la Yeshua.
Amen.
Wala ukiomba hivyo hata waelewi somo, umewalamba chenga kali sana, watabaki tu wanaangalia huku na huku ya kuwa na mambo gani hayo? Mambo ya Biblia bwana, twende.
Na kama alimpiga kwa jiwe lilokuwa mkononi mwake, ambalo kwa hilo humkini mtu kufa, naye akafa, yeye ni muuaji, huyo muuaji lazima atauawa.
Muuaji lazima atauawa. Wanayetengeneza magonjwa hao wauaji sio wauaji.
Wauaji watauawa,
Watauawa, watauawa. Ingawa wanakimbilia miji ya makimbilio maandaki, lama wanakimbilia miji ya makimbilio miji yao, lakini watatolewa, watatolewa.
watatolewa,
Watolewe, sema watolewe kwa jina la Yeshua.
watolewe jina la Yesu.
Bila shaka wakishatolewa wanajua kinachowapasa. Hebu twende.
Au kama alimpiga kwa chombo cha mti kilichokuwa mkononi mwake, ambacho kwa hicho humkini mtu kufa, naye akafa, ni muuaji, huyo muuaji lazima atauawa. Mwenye kutoa kisasi cha damu ndiye atakayemuua muuaji, hapo atakapokutana naye atamuua.
Umeona, mwenye kulipa kisasi cha nini? Cha damu, yeye ndiye aliyekuwa na mamlaka ya kumuua, si kila mtu. Na maana saa nyingine unamwona na kufyeka na kuua, lakini hawezi kufa kwa sababu wewe si mlipisha kisasi cha nini? Cha damu. Kaua baba zako, kaua mama zako, kaua watoto wa jomba wote, kaua familia yako, alafu wewe hujachaguliwa kuwa mlipisha kisasi cha damu, umwezi. Sema ninavaa mamlaka ya kuwa mlipishaji kisasi cha damu kwa mtu yeyote aliyesambaratisha ukoo wangu, familia yangu, watu wa karibu yangu, nami ni mwakilishi wao.
Navaa mamlaka ya kuwa mlipizaji kizazi kwa mtu yoyote aliyesambaratisha ukoo wangu, familia yangu, watu wa karibu, nami ni mwakilishi wao.
Kama mlipisha kisasi cha damu, nitawasaka wote walioangamiza watu wangu na kumwaga damu na kuinajisi ardhi yetu.
Kisasi cha damu nitawasaka wote walioangamiza watu wangu, kumwaga damu najisi ardhi yetu, nitakavyowapata watakuwa halali ya upanga kwa jina la Yeshua, halali ya upanga wangu katika jina la Yeshua.
Nitakavyowapata watakuwa halali ya upanga wangu kwa jina la Yeshua, watakuwa halali ya upanga wangu katika jina la mwana wa Nuni. Sema haleluya. Aha, kumbe wengine lazima tuvae yani sura za walipisha kisasi cha damu, tuwaibukie. Kaangamiza ndugu zako wote. Kabibi kale kanaangalia macho yake yanakuwa nini? Yanazunguka zunguka, maana ameua wengi, unajua kabisa, lakini unamwendeaje? Katika jina la Yesu kafyeka. Kila siku nakuta mashavu yake yanapasuka pasuka, kanenepa mpaka yanapasuka pasuka. Umwezi wewe si mlipisha kisasi cha damu na kufisha sura na uwezo wa kumlipisha kisasi cha damu kwa jina la Yeshua.
Amen.
Popote unapokwenda uwasake kwenye miji ya makimbilio yao yote, uwape adabu kwa jina la Yeshua.
Amen.
Watakatifu Bwana, kuna wengine umewafyeka miaka mingi, lakini wapo hawapo, wananawiri hawajanawiri, wanajeuri kama nini, wanakuangalia, wanakukazia macho, wanakucheka, wanajua Biblia haujui, usomi, askofu wako naye asomi.
Wapo.
Biblia ni hatari, naona kama inaweza kawa kama atomic bomb. Tunaweza tukaitumia Biblia tukailipua nini? Virusi vya corona duniani kote. Tusema tunatumia neno la Bwana kama silaha hatari kimwili na kiroho.
Tunatumia neno la Bwana kama silaha hatari kimwili na kiroho.
Tunaivisha sura na mamlaka ya mlipisha kisasi cha damu, maana virusi vya corona vinamwaga damu isiyokuwa na hatia.
Visha sura mamlaka kisasi cha damu, maana virusi vya korona vinamwaga damu isiyokuwa na hatia.
Tunaipambanisha na neno la Bwana.
Tunaipambanisha neno la Bwana, neno la Bwana ilipue jina la neno, ilipuliwe jina la neno,
Neno la Bwana ilipue kwa jina la neno, ilipuliwe kwa jina la neno, katika jina la neno. Na mtu mmoja aseme haleluya.
Haleluya.
Mnaomba maombi aina gani nyie? Mnaomba maombi aina gani nyie?
Mmechanganyikiwa, tumechanganyikiwa, ujui tu wewe. Hebu twende
Tena kwamba alimsukuma kwa kumchukia, au kwamba alimtupia kitu kwa kumvizia hata akafa, au akampiga kwa mkono wake kwa kuwa ni adui, naye akafa, yeye aliyempiga lazima atauawa. Yeye ni muuaji mwenye kutoa kisasi cha damu, atamuua muuaji hapo atakapokutana naye.
sasa. Sasa hivi mimi ukija nita launch sasa kampeni. Nitafuatilia watu ambao wameua biashara zako, wameua kazi zako, wameua sura yako, wameua muonekano wako.
Amen. Amen. Amen.
Mimi navaa mamlaka ya kuwa mlipisha kisasi wa damu wa wabaya wako wote, maana we ndugu yangu aliyeua hatua zako, aliyeua pesa zako, aliyeua uchumi wako, aliyeua watoto wako kiroho, aliyeua elimu ya watoto wako, ninawaibukia kila sehemu, watakoma. Ninawafuatilia kama mlipisha kisasi wa damu, watakoma kwa jina la Yeshua.
Amen.
Maana naona kama wengine mnavaa sura ya huruma. Yana launch sasa. Hii ni silaha mpya naye launch. Kuanzia kesho njoo chini ya msalaba.
Amen.
Waliyebaki ni watu jeuri. Jeuri. Unawafuata wapate mwana wao kwenye miji ya makimbilio. Lakini miji ya makimbilio hawastahili, maana wamemwaga damu isiyokuwa na hatia. Kuna mtu mwingine kaua mtoto wako kielimu. Mtoto yani anahenya kweli kweli, akienda kwenye mtihani akapata 8, 8% kwenye hesabu. Unasema mtoto huyu anasoma kweli, nahangaika namlipia, lakini nifanye nini? Kauawa kielimu huyo. Mama yao kule kijijini analima, ama ndugu zako wanalima wakiambulia robo gunia. Wanalima ufuta, inapofika mwezi wa 4 wanakuta imevunwa mashambani. Wanayeua kwa kusudia hao. Nasema hivi, Bwana anazidi kuleta mbinu mpya ili tuweze kukabili dunia, maana dunia inayumba. Kama mtu anaweza kawa na akili ya kutaka kuwa watu wote duniani, anarukaje huyu bwana corona? Hebu tumemfunga kwenye ulimwengu wa kiroho, tumfunge na ulimwengu wa kawaida. Sema tumemfunga kwenye ulimwengu wa kawaida.
Namfunga kwenye ulimwengu wa kawaida kila virusi vya korona mahala popote, fanya mazingira yawe sio rafiki vijidudu hivi kupata kuishi.
Kila virusi vya corona mahala popote, tunafanya mazingira yawe sio rafiki kwa vijidudu hivyo kupata kuishi. Tunaziteketeza kwa moto wa Bwana.
Tunateketeza kwa moto wa Bwana.
Teketea kila virusi vya corona mahala popote.
Teketea kila virusi vya korona mahala popote.
Tunatuma neno la Bwana, maana Bwana hutuma neno lake na kwenda kuokoa watu wake na maangamizi.
Tunatuma neno la Bwana, maana Bwana hutuma neno lake na kwenda kuokoa watu wake na maangamizi.
Neno la Bwana liokoe watu wake na maangamizi ya corona, iokoe watu wake kaskazini na virusi vya corona, iokoe watu wote kusini na virusi vya corona, iokoe watu wote wa Bwana kaskazini na kusini, mashariki na magharibi, na corona, katika jina la Bwana.
Neno la Bwana liokoe watu wake na maangamizi ya korona, iokoe watu wake kaskazini na virusi vya korona, iokoe watu wake kusini na virusi vya korona, iokoe watu wa Bwana kaskazini na kusini, mashariki na magharibi, na korona katika jina la Bwana.
Na mtu mmoja aseme haleluya.
Haleluya.
Tunapoomba kwa ajili ya corona, Bwana anasikia, asikie.
Anasikia,
Ombeni nanyi mtafanya nini?
mtapewa, mtafunguliwa, kupokea, kufunguliwa, kuona.
Bisheni nanyi mtafanya nini? Maana kila ombaye hufanya nini? Kila bishaye je, atafutaye? Bila shaka Bwana ametuahidi ya kuwa tukiomba atatupa. Ndio maana corona inapita kama upepo unavyopita, upepo wa kisulisuli unavyokuja na kupita, ndivyo corona ipite kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu twende, maliza hili ni mshukuru Bwana.
Lakini ikiwa alimsukuma ghafla pasipo kumchukia na au akamtupia kitu chochote pasipo kumvizia, au kwa jiwe liwalo lote ambalo kwa kupigwa kwalo humkini mtu kufa asipomuona, akamtupia hata akafa, naye hakuwa adui yake wala hakumtakia madhara, ndipo mkutano utaamua kati ya huyo aliyempiga mtu na huyo atakayetoa kisasi cha damu, kama hukumu hizi zilivyo. Nao mkutano utamwokoa yule aliyemuua mtu na mkono wa mwenye kutoa kisasi cha damu. Tena mkutano utamrejeza katika mji wake wa makimbilio aliokuwa na ukimbilia, naye atakaa humo hata kifo chake. Kuhani mkuu aliyepakwa mafuta kwa mafuta matakatifu.
Muone sasa ya kuwa tayari amegundulika pale alivyosimamishwa mbele ya hukumu ya kuwa ameua pasipo kusudia. Alitolewa kwenye mji wa makimbilio. Watamlinda, watamrudisha kwenye mji wa makimbilio, maana wakimwachia nafasi tu Mlipisha kisasi wa damu anakula naye sahani moja. So anarudishwa kule, anakaa mpaka kifo cha kuhani, ikiwa ni kivuli cha Yesu Kristo kama kuhani kuja kufa kwa ajili yetu. Ndio maana huna budi tena kuendelea kukaa kwenye mji wa makimbilio mabaya, maana Yesu Kristo kama kuhani mkuu ameshakufa, kama kuhani alivyokufa waliyekaa kwenye mji wa makimbilio kwa sababu ya kuwa pasipokusudia walitoka. Toka katika mji wa makimbilio mabaya, maana kuhani mkuu ameshakufa kwa jina la kuhani mkuu.
Amen.
Na kutoa kwenye kila mji wa makimbilio ya kutokupata usingizi, ya kutokula na kushiba, ya kutokuoga na kutakasika, wa kutokupaka mafuta na kuonekana, nami na kurudisha katika maisha yako Mungu aliyekuumbia katika jina la Yesu.
Amen.
Mstari wa ngapi?
6.
Hey, maliza.
Lakini kama mwenye kumuua mtu akienda wakati wowote kupita mpaka wa huo mji wa makimbilio aliokimbilia, na mwenye kutwaa kisasi cha damu akamwona, naye yu nje ya mpaka wa mji wake wa makimbilio, na mwenye kutwaa kisasi cha damu akamuua huyo muuaji, hatakuwa na hatia ya damu.
Umeona sasa, pamoja na umeruhusiwa kukaa kwenye mji wa makimbilio, hukutakiwa kutoka nje. Umeona, miji yalikuwa yamewekewa uzuio, miji yalikuwa ya maboma, so hukutakiwa kutoka nje ya mji wa maboma. Ukitoka, ina maana mlipisha kisasi cha damu, yeye siku zote alitembea na silaha zake, lakini dua zake ni Bwana amtie mkononi mwake ili aondoke na wewe. So kama ulijisahau ukatoka nje ya mji wa makimbilio, basi mlipisha kisasi cha damu akakuta akakuwa, basi damu yako haikuwa juu yake, bali yeye alienda kusherekea kuwa amelipisha kisasi cha nini? Cha damu kwa mtu aliyeua ndugu yake. Hii ni sawa sana mtu anakuwa kifungoni. Umeona sasa hivi mtu anayeua kwa kusudia inaitwa murder case. Mara nyingi sana wanafanya nini? Huwa wanauawa na wao wanauawa. Lakini mtu aliyeua pasipo kusudia sasa hivi inaitwa manslaughter. Unakuta mtu anafungwa nini? Anafungwa maisha, anafungwa miaka mingi gerezani mpaka labda itokee nini? Itokee msamaha. Umeona, hiyo inaitwa manslaughter. Lakini kwa nini watu hao wanawekwa gerezani? Ni kwa sababu kuna walipisha kisasi cha nini? Cha damu ndugu ya yule marehemu uliyemuua. Ndio maana unapofungwa umeua mtu pasipo kusudia, si eti maana ulikuwa unajitetea, lakini unapofungwa kule na maana unawekwa kuwa salama, maana wale ndugu zake marehemu wanaweza wakafanya nini? Wakakuangamiza. Lakini mna jinsi vitu hivi vinakuja kuunganika kiasi kwamba ya kuwa hakika yake neno la Mungu linapata kuwa na maana kubwa sana. Haleluya! Hebu twende.
Amen.
Kwa sababu ilimpasa kukaa ndani ya mji wake wa makimbilio hata kifo chake kuhani mkuu. Lakini kuhani mkuu atakapokwisha kufa, huyo muuaji atarudi aende nchi ya urithi wake. Mambo haya yatakuwa ni amri ya hukumu kwenu hata vizazi vyenu vyote katika makazi yenu yote. Mtu awaye yote atakayemuua mtu, huyo muuaji atauawa kwa vinywa vya mashahidi. Lakini shahidi mmoja hatashuhudia juu ya mtu hata akafa.
Umeona, ilikuwa ni mashahidi mawili. Ndio maana hata kwa maneno ya neno la Mungu lazima utafute sehemu imeandikwa zaidi ya mara moja. Inatakiwa kwenye neno la Mungu ukute sehemu imeandikwa zaidi ya mara moja ama mara mbili, hapo ndio neno linafanya nini? Linadhibitika. Ndio maana usipate neno sehemu moja ukaitumia pasipokuwa na udhibitisho yake, kama ilivyokuwa ni kwa mashahidi wangapi? Wawili na zaidi, ndipo mtu alipata kuhukumiwa nini? Kifo ama kuhukumiwa kuachwa kwenye miji ya makimbilio. Ehe.
Tena msipokee fidia kwa ajili ya uhai wa muuaji ambaye amekuwa na hatia ya mauti, lakini lazima atauawa.
Umeona sasa, haikutakiwa kupokea fidia. Ina maana kwa mfano kama eti mahakama ichukue faili ya mtu ambaye aliua kwa kusudia, hakuna kitu kama hicho. So umeona vitu hivi, ina maana kuna wakati mwingine sheria zetu Roho Mtakatifu iliongoza wale mababa zetu waliyetengeneza katiba. Umeona sasa, ni wakati mwingine unaweza kuona kama Mungu hayupo kwenye mahakama. Mungu yupo kwenye mahakama, Mungu yupo kwenye sheria ya nchi. Ndio maana umeona ya kuwa mtu anayeua pasipo kusudia wala hatakiwi alipe nini? Alipe faini atoke nje. Ndio maana aliyeua kwa kusudia hakutakiwa fidia yoyote inayoweza kumweka huru. Fidia ilikuwa ni damu yake kumwagika. Umeona sasa, hapakuwa na upatanisho ya aina yoyote. Nisikie haleluya.
Hallelujah.
Hebu twende.
Tena hamtapokea fidia kwa ajili ya huyo aliyeukimbilia mji wake wa makimbilio, Apate kwenda tena kuketi katika nchi hata kifo cha kuhani mkuu.
Mbona hakutakiwa hata huyo aliyekimbilia miji makimbilio atoe faini ama fidia ili atoke hawe huru mpaka kifo cha nani? Kifo cha kuhani mkuu. Ni sawa sana mtu ambaye ameua mtu kwa pasipokusudia. Sasa hivi manslaughter haitakiwi kulipa nini faini aina yote, itakiwa kae gerezani mpaka labda kifo chako ama msamaha ije ikutoe. Na tunaona jinsi inavyounganika. Ndio maana neno la Mungu lipo kwenye katiba ya nchi, neno la Mungu lipo kwenye sheria zinazoongoza nchi yetu. Hebu sema asante Bwana kwa ajili ya sheria zako ndani ya katiba ya Tanzania katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa ajili ya sheria zako ndani ya katiba ya katika jina la Haleluya.
Na mtu mmoja aseme haleluya. Ehe.
Hivi hamtaitia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu itia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshao kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga.
Bila shaka damu iliyotakiwa kumwagika juu ya nchi na kuupatanisha ile damu iliyomwagwa yule bwana ilikuwa ni damu aliyeua pasipo kusudia. Ndio maana unaona kuna wakati mwingine tunahitaji tuache bla bla sisi watu wa Mungu, tufunge na kuomba kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam. Huwezi kujua damu iliyomwagwa isiyekuwa na hatia. Tufunge kwa ajili ya mkoa wa Iringa, tufunge kwa ajili ya mkoa wa Dodoma, tufunge kwa ajili ya mkoa wa Kilimanjaro. Tunapofunga na kuomba na kunyamazisha zile damu kwa damu ya Yesu Kristo aliyechukua nafasi ya muuaji kwa kusudia, damu ya Yesu tunaimwaga ikipata kunyamazisha damu iliyo najisi ardhi. Utaona kama mazao yanaanza kuinuka. Inawezekana wewe ardhi yako ni biashara yako, nataka uende uombe ndani ya biashara yako, useme ya kuwa kama kuna damu yoyote iliyomwagwa pasipokuwa na hatia kwenye shamba langu ambao ni biashara yangu, nami namwaga damu ya yule muuaji kwa kusudia ambao ni Yesu Kristo aliyechukua nafasi yake katika jina la Yesu. Unapofanya hivyo, wateja wanamiminika, wamiminike, wanamiminika, wamiminike.
Wanamiminika.
Kaombe nyumbani kwako hivyo, kanyombe kwenye kazi yako hivyo, kaombe kwenye biashara yako hivyo, utaona matokeo mazuri na jina la Bwana litatukuzwa sana kwa ajili yako.
Amen.
Tatizo watakusikia ukiomba, watasema huyu mtu kashakuwa chizi, maana maombi gani hayo? Hebu twende.
Kwa hiyo msiitie unajisi nchi mwiketio, ambayo naketi nami kati yake, kwa kuwa mimi Bwana nakaa kati ya wana wa Israeli.
Hawakutakiwa kuitia nchi hiyo unajisi, maana Bwana aliketi katikati yao. Hauhitaji wewe kujitia unajisi wewe na kazi yako na familia yako, maana Bwana anaketi ndani yetu. Usinajisi mwili wako. Mwili wako ni kama ardhi, maana Mungu alikuwa hajainyeshea ardhi nini? Mvua. Ukungu ukapanda ukalowanisha ardhi. Mungu akatoa katika mavumbi akamfinyanga mwanadamu, akapulizia pumzi yake, mwanadamu akawa nafsi hai. Ndio maana kwenye kuzika wanasema wewe ni udongo na udongoni unafanya nini? Unarudi. Ndio maana sema kila aliyeinajisi afya yangu, aliyeinajisi mwili wangu, mwili wangu ni udongo uliyenajisika na utakasa kwa damu ya muuaji, kwa kusudia Yesu Kristo aliyechukua nafasi ya wote waliyemwaga damu isiyokuwa na hatia katika jina la Yesu. Unavyoomba hivyo, mtu wa Mungu, hata mwili wako unapata uponyaji. Mwili wako unapata uponyaji. Mwili wako inao madini. Kuna wakati mwingine wachawi wanavuna madini ndani ya mwili wako, jui wameweka mgodi. Ni kama mtu ananipiga na shoka kwenye mgongo. Wachimbaji madini hao wanagonga mwamba ili mgodi uteme kwenye mwili wako. Wanalima mpunga hao, wanalima mchele watu hao, usiwaone hivyo hivyo. Umeshakataa mwili wako kuwa ni udongo wenye rutuba ambao inawazalishia watu. Jumapili patachimbika, ama za walipisha kisasi cha damu, ama zao, ama za walipisha kisasi cha nini, ama zao.
Cha damu. Amen.
Mimi naishia hapo, lakini ama za walipisha kisasi ama zao siku ya Jumapili. Nini? Kuna mwingine amenajisi mwili wako. Mwili wako ni kama nini? Kama udongo. Kamwaga damu tena kwenye mwili wako. Mwili wako kama ardhi. Wewe utakuwa ni mlipisha kisasi cha damu. Jumapili wanasakwa hawasakwi?
Wanasakwa.
Watasakwa katika anga, katika nchi na maeneo yote.
Hata kwenye mji wa nini? Wa makimbilio. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Kabla sijamshukuru Mungu, nani mwenye swali? Mimi naomba. Baba, nashukuru jina lako kwa ajili ya neema yako na Baba kujibu maombi yetu tuliyoomba. Asante Bwana kwa ajili ya kutufunulia Baba miji ya makimbilio, walioua kwa kusudia na walioua pasipo kusudia, na Baba sheria zako katika Baba kuhusu miji ya makimbilio. Jehova, tuko tayari kukomboa Baba ardhi ambayo ni Baba afya zetu zilizonajisika kwa damu iliyomwagwa isiyokuwa na hatia. Tunavaa sura ya walipisha kisasi cha damu, tukiwasaka wote shetani na wakala wake Baba walioua kwa kusudia na kuinajisi Baba ardhi ya mashamba yetu, ardhi ya mapato yetu, ardhi ya uchumi wetu, ardhi ya afya zetu, ardhi ya mafanikio yetu, ardhi ya mahusiano yetu, ardhi ya taifa letu, ardhi ya afya Baba viongozi wetu, ardhi Baba ambao ni Baba dunia yote, watu wako Baba wanaye Baba angamizwa na korona. Korona Baba wa rehema, na walioanzisha korona hao Baba na uwaji kwa kusudia, nasi kama walipisha damu ya kisasi tunawafuatilia Baba, na tutawafuatilia siku ya Jumapili. Lazima Baba watu wako waokolewe Baba, ardhi ikombolewe, na Baba wa rehema, jina lako litukuzwe Bwana, katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Basi pigia Bwana makofi yenye afya, sio makofi kama hayo nayepiga kwa.